Polisi kanda maalum jijini Dar es Salaam wamemkamata Muhammad Omari mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Chamazi, kwa tuhuma za kushirikiana na watu wenzake katika matukio ya unyang'anyi wa pikipiki kwa waendesha bodaboda kwa kushirikiana na wenzake. Athmani Abdalla mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa Yombo, na Hasani Twaha maarufu kama Dangote mwenye umri wa miaka 21, mkulima wa Mtoni Temeke. Mbinu ambayo wahalifu hao wamekuwa wakitumia katika unyang'anyi wa pikipiki hizo ni kumtumia mwanamke mmoja ambaye anajifanya mjamzito anayefahamika kwa jina la Aziza Hamza mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa Yombo, ambaye hukodi bodaboda mpaka walipo wenzake kwa ajili ya kupora hiyo pikipiki. Tukio la uporaji lilikamilika, wahalifu hao walizipeleka pikipiki hizo kwa Omari Salum mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Tandika Kilimahewa, ambaye kazi yake ni kutoa GPRS ving'amuzi kwa pikipiki zenye ving'amuzi. Athmani Muhammad Bakari maarufu kwa jina la Boko mwenye umri wa miaka 42, mkazi wa Kilwa Kivinje, yeye hujihusisha na kuzitafutia kadi na kuziuza katika mikoa ya Mtwara pamoja na Lindi. Jeshi la polisi limefanikiwa kumkamata Sofia Musa mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa Toangoma, ambaye ndiye mpokea maombi ya kutengeneza kadi toka kwa Boko na baadaye kumpelekea Ibrahim Ali mwenye umri wa miaka 31, mkazi wa Buguruni, ambaye hufanya kazi ya kudurufu kadi hizo za pikipiki. Katikati ya upekuzi, watuhumiwa hao wamekutwa na pikipiki tatu za wizi MC 292 DCE, MC 733 na MC 250 DBF, kadi za pikipiki 9, kadi za gari 11, vyeti vya kuzaliwa, vyeti vya kumaliza elimu ya sekondari, stika za mamlaka ya mapato TRA na stika za barabara na mitihani, vyote vinachunguzwa. Sasa jeshi la polisi kanda maalum ya jijini Dar es Salaam, kutokana na kisanga hicho, ikishirikiana na mamlaka ya mapato Tanzania TRA ili kubaini wamiliki wa pikipiki 8 zilizokuwa zinatumiwa na watu wanaotuhumiwa kuwa waporaji wa mkoa katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam maarufu kama vishandu, ambao walikimbilia na kuzitelekeza pikipiki hizo wakati wanafuatiliwa. Pikipiki hizo zina namba za usajili ni MC, kama unajua una pikipiki zenye namba MC 928, CWC, MC 685, CRR, MC 304, DCT na MC 78. Plate number zimekamatwa pamoja na pikipiki nyingine 4 ambazo hazina usajili, zina chassis number tu ambazo ni MD 200 2 B1 5 BY 3 LWK 8 56 20, MD 2A 21 BY 4 KWA 96 15 4 na MD 2A2 ABY 5 JWH 871 88. Na pia pikipiki ya 8 ni chassis zake zimefutwa, chassis namba zake zimefutwa. Na katika tukio jingine la kustajabisha, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo bwana, vyombo mbalimbali nchini Msumbiji vimeripoti kwamba Aurela Manuel Benjamini, raia wa Msumbiji ambaye alidhaniwa kuwa amefariki dunia na ambaye mazishi yake yalifanyika mwezi Novemba mwaka jana, ametokea kijijini kwao Lindi nchini Msumbiji. Aurela Manuel Benjamini anatajwa kuwa mtu aliyefufuka kutoka kwa wafu, lakini yeye mwenyewe anasema alikuwa ameenda tu kufanya kazi katika shamba la mjomba wake kwa miezi michache. Anakuambia msimamizi wa eneo katika wilaya ya Montepuez amesema walifanya sherehe zote za mazishi, sherehe ya siku ya tatu na kutembelea kaburi, na kaburi halijavunjwa. Kikosi cha wataalamu Kinatumwa kwenye kijiji cha Lindi nchini humo kufanya uchunguzi ili kuona ni nani au nini kilizikwa pale kaburini. Ni mambo ya kustabisha na ya kutisha kabisa. Huyu hapo katika habari picha, kama unamuona binti huyo ambaye yeye anakwambia yeye anawashangaa, mnasema mimi nimekufa. Yeye anachokumbuka alikuwa ameenda kufanya kazi kwenye shamba la mjomba wake. Umeona mambo ya dunia hayo, mpenzi mtazamaji. Bwana, hii hapa ni Mpimbu Home. Usiache kusubscribe hapa channel yako hii njema kabisa, uendelee kupata habari zaidi.